Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho tutakwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti yetu yaliyojiri katika studio yetu ya NEC TV hii leo, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2018. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Christina Njovu. Karibu. Kwa kwanza naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema makandarasi wa mkera JPM. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema bunge latoa auheni usajili wa walimu, waliopitishwa channel za bure waitwa TCRA. Mtoto wa Profesa Muhimbili mbaroni kwa tuhuma za kifo cha baba yake. Habari hiyo pia utaisoma katika ule ukurasa wa 4. Na katika habari picha hapa ikimwonyesha Rais John Magufuli na Mama Maria Nyerere wakiweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa barabara ya Makutano Nyamuswa Sanzate Nata Ikoma yenye urefu wa kilomita 135 katika sherehe zilizofanyika wilayani Butiama mkoa wa Mara hapo jana. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema mwalimu afa akiwa chumba cha mtihani, wengine wanane wanaswa wakiwa na mitihani feki. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema mbunge Chadema amlipua mkurugenzi mbele ya JPM. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa pili. Na sheria mpya walimu bila leseni hakuna kufundisha. Habari hiyo pia utaipata katika ule ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema mwaka mmoja wa Tundu Lissu nje ya bunge, asema anaikumbuka Tanzania akihaidi kuendelea na kasi ile ile. Wapiga kura jimboni waanza maandalizi ya kumpokea akirejea. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 4 na 5. Na habari nyingine inasema Mbowe akimbiwa na wenye viti 20 wa vijiji, mjadala mabadiliko ya mkurugenzi mkuu TAKUKURU. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema upinzani wahenyesha mawaziri AG bungeni, waziri kivuli wa elimu atumia saa 1.5 kufumua muswada wa bodi ya walimu. Serikali yakubali marekebisho yake 6 kati ya 10 yaliyowasilishwa. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema Magufuli atoa sababu 5 za kumwenzi Mwalimu Nyerere. Mchina afukuzwa Kenya kwa kumuita Rais Uhuru nyani. Na pia imepambwa na habari picha ikionyesha Rais Magufuli na Mama Maria Nyerere wakifungua barabara. Habari hii utaisoma katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema JPM acheni kumwenzi Nyerere kinafiki, afariki akisimamia mtihani darasa la 7. Na habari nyingine inasema sheria ya nidhamu kwa walimu yapita. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Uhuru. Katika gazeti la The Guardian, habari kuu ni ile inayosema kuondolewa kwa mkurugenzi wa TAKUKURU Bwana Mlowola, PCB wazua mjadala. Habari nyingine inayosema kama tulivyosoma katika magazeti mengine kuhusiana na mwalimu afariki akisimamia mtihani wa darasa la 7. Habari hizo utaisoma katika gazeti lako la The Guardian. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema mifuko ya jamii kuwanufaisha watumiaji wa mifuko hiyo kwa kupata mikopo. Habari hiyo utaipata katika gazeti lako la The Citizen katika ule ukurasa wako wa pili. Katika gazeti la The Daily News, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Rais Magufuli awaambia wawindaji katika hifadhi ya mbuga ya Serengeti kutambua mipaka ya hifadhi hiyo na ile ambayo sio ya hifadhi kwa ajili ya uwindaji. Habari hizi tutazisoma katika gazeti lako la The Daily News. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa tunageukia kurasa za nyuma za magazeti haya ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo.
Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari za michezo, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Taifa Stars mguu sawa. Habari nyingine inayosema mwaka wangu huu kucheza Ulaya, asema Samatta. Habari nyingine inayosema Kaduguda apima upepo Simba. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Habari Leo. Naam, katika gazeti la Nipashe, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Samatta, tutaivaa Uganda bila hofu, Stars ya wasili Kampala salama kwa ajili ya kuwavaa Cranes. Habari nyingine inayosema Zidane aisifia kiwango cha Benzema, Kroos amtia neno Leroy Sane. Na pia habari nyingine inayosema Rakitic ataka Modric ashinde Ballon d'Or. Habari hizi za michezo utazipata katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi, habari za michezo, habari kuu inayosema mrithi wa Yondani Stars huyu hapa. Habari nyingine inayosema vigogo wataja dawa kuboronga waamuzi. Habari hizi za michezo ni katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni ile inayosema Kevin Yondani kuikosa The Cranes na Samatta, soka la Tanzania linapiga hatua. Habari hizi tutazisoma katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema namba za simu wachezaji viongozi Yanga mikononi mwa TAKUKURU. Habari nyingine inayosema Samatta awapoteza mastraika Uganda, AFC Leopards kutua leo. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Uhuru. Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefikia mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Christina Njovu, na kusiendelea kuwa nasi na ninakutakia siku njema.